Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea ni nyumba nyingine tena ya kisasa kabisa, ni nyumba zaidi ya moja katika compound moja. Napozungumzia compound inamaanisha kiwanja kimoja. Kwa hiyo kunakuwa kuna majengo tofauti tofauti katika kiwanja kimoja, lakini yote ni majengo ya biashara na yote yanafanana kwa maana kwamba ni unit. Hapo mbele nitakuja nikuoneshe mpangilio wa ramani hii, lakini pia nikukumbushe kwamba unaweza ukasubscribe katika chaneli hii ili uweze kufikiwa na video nyingi ambazo tunakuwa tukiziweka katika mtandao huu wa YouTube. Na katika mwezi huu wa tatu tunakuwa tunaweka video moja kila ifikapo Ijumaa, lakini mwezi huu wa pili kumradhi, ile itakapofika mwezi wa tatu tutaachia albamu yetu yenye jumla ya videos 20 zingine tena. Kwa hiyo nikukumbushe tu kwamba ukisubscribe unaweza ukafika na video hizo mapema sana na utakuwa unazitizama kila pale tutakapokuwa tunaziweka ramani zetu. Ramani ya jengo hili kama umeiona kwenye picha ya awali, na utakuja kuzitizama picha zote za jengo hili, picha zipatazo 28. Kwa hiyo ni picha za kila engo kwenye hili jengo zitakuja hapo mbele. Kwa hiyo plani yake ni kama hapa ambavyo unaiona hii hapa. Hii ina unit 4 kama ambavyo unaziona hapo, hata ukizihesabu ni unit 4 ukitoa fence. Kwa maana kwamba unit ya kwanza ina chumba, sebule na jiko, na chumba chake ni self mara tatu. Sasa sijui utakuwa unaelewa vizuri sana, kwa maana anamaanisha kwamba chumba self inakuwa na sebule yake, inakuwa na jiko lake, afu inatokea mara tatu. Na unit ya pili ni chumba self, sebule, jiko mara mbili. Unit ya tatu ni chumba self, sebule, jiko mara moja. Na unit ya mwisho ni choo cha public ambacho kina ma septic tank, yani matenki ya maji kwa mradhi, inakuwa na matenki ya maji kwa juu kule. Kwa hiyo hii ndiyo ramani yetu kwa ujumla. Sasa ramani hii unaweza ukaipata kwenye kiwanja cha namna gani? Hii ni ramani ambayo imeandaliwa kwenye kiwanja chenye ukubwa wa mita 20 kwa 20, kwa maana ya kwamba upana mita 20 na urefu mita 20. Kwa hiyo hata kama na wewe una kiwanja chako cha ukubwa huo, unaweza uka design, unaweza ukatumia ramani hii kujenga. Sasa watu wengi wamekuwa wakiingia kwenye mtego, kwa maana kwamba mtu anakuta ramani hii imepostiwa mtandaoni kwa kipicha kama hichi hapa, anahisi kwamba anaweza akaijenga. Huo ni uongo, na kwa asilimia kubwa lazima utaikosea, kwa sababu hivi ni vipimo. Unaweza ukashindwa kujua ni sehemu gani ambapo unatakiwa uanze wakati wa kufanya setup ya jengo lako. Kwa hiyo inaweza kufanya baadaye uje ufanye makosa katika kuandaa ramani hiyo, uje ufanye kitu ambacho kitampa hasara mteja wako. Kwa hiyo kwa ambao wanahitaji ramani na ushauri pia masuala ya ujenzi, unaweza kututafuta kwa namba ya simu ambayo itakuja hapo mbele. Na ukiangalia kwenye kila chumba ambacho ni self kina nafasi ya kutosha, kwa sababu tumeweza kuzingatia kwamba matumizi ya majengo yote haya ni kwa ajili ya biashara, kwa maana kwamba tutategemea mhusika atapangisha watu ambao sio wenye familia kubwa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza akatumia chumba kimoja ambacho ni self na sebule yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye kama ni wengi watakuwa ni wawili, kwa maana ya mtu na mchumba wake, mtu na mke wake, au hata mtu mmoja pia anaweza akaishi hapa katika majengo haya. Na katika kiwanja chenye upana wa mita 20 na urefu wa mita 20 tunapata mpaka eneo la parking ya magari kama ambavyo unaona hapo, tumeandika kabisa eneo la kupaki magari, eneo ambapo kuna unit moja, ile jengo namba 3. Na nafikiri utakuwa umepaona vizuri sana. Ukiangalia katika chumba sebule, ni jengo ambalo lina uwiano mkubwa, kwa sababu sebuleni pale tunapata nafasi ya kutosha kuweza kuhifadhi baadhi ya vitu vyote ambavyo vinatakiwa kukaa sebuleni, kama ni makochi, kutakuwa na meza na of course kutokana na tamaduni ambazo tuko nazo, watu wamekuwa wakitumia sebuleni pia kwa matumizi ya dining, kwa maana kwamba mtu anaweza akafika sebuleni na akapata chakula bila tatizo, asihisi kitu chochote cha tofauti. Lakini pia tumeweza kumwekea jiko dogo ambalo ni very simple kuhakikisha kwamba mtu huyu anakuwa na vitu vyote vya muhimu ndani yake. Lakini pia hata kama atapata mgeni, isitokee kwamba mgeni anaweza akaielewa nyumba yake imepangiliwa vipi. Sasa unaweza kutizama ramani hii vizuri sana na ukarudia kutizama mara kwa mara, utagundua kwamba mtu akiingia kama ni mgeni hawezi akaona mlango wa jikoni, sawa, hawezi akaona mlango wa jikoni, pengine hata mlango ukiingia ndani kwako chumbani anaweza asiuone. Hii ni kwa ajili ya usalama wako, lakini pia ukifanya nyumba iwe ya kipekee na iwe ya kuvutia na yenye mvuto wa aina yake, kwa sababu mtu anavyoiona jengo ni kubwa kwa nje, akiingia ndani anaweza akajua zaidi, pengine unaishi Kuna nyumba yenye zaidi ya chumba kimoja, kumbe ni chumba tu kimoja self na sebule yake. Kwa hiyo hapa kila mmoja atakuwa anaishi vivyo hivyo. Kwa hiyo unaweza kusema kwa lugha rahisi kwamba hizi ni apartment za kishua. Ni apartment za kishua na ni apartment ambazo mtu yote atakuwa akiishi hapa basi atajisikia vizuri na atakuwa anapata mahitaji yote. Ukiangalia maji yapo ya kutosha, tumeweza kuweka, kuna septic tanks zipo hizo, nani tank za maji zipo juu ya public toilet pale. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani ambavyo ramani hii imeweza kudesigniwa kisasa na ni nzuri ya kuvutia. Ukija kuangalia kwenye size ya vyoo, tumeweza kuweka size ambayo ni ya kawaida sana, kwa sababu sasa hivi tunatumia vyoo ambavyo ni 2 in 1. Naposema 2 in 1 kwa maana kwamba vinakuwa matumizi zaidi ya moja. Tunatumia sinki la choo la kuwepo kwa sababu sinki la choo halichukui eneo kubwa sana. Sasa ili kufanya kwamba kila eneo linalokuwa limeandaliwa kwenye ramani hii basi linakuwa na matumizi, kwa hiyo tunatumia sinki la choo tunaweka pale, lakini eneo linalobakia linatumika kama bafu. Hizi ni sehemu ya picha za jengo hili kwa muonekano wa 3D ambapo zinaonekana kote kote, sawa? Zinaonekana vizuri sana. Nafikiri utakuwa unazitizama hapa na endelea kufurahia kuziangalia kwa sababu zinavutia. Na ramani kama hii na zingine nyingi unaweza kuzipata mitandao mbalimbali ya kijamii kote huko tutatumia Makazi Mpanda. Kwa hiyo cha kufanya wewe tu follow huko, na ukisha tu follow jambo ni moja tu la kufanya, subscribe katika YouTube channel hii, kwa sababu video kama hizi na nyingine nyingi ambazo tunaendelea kuziweka katika mtandao huu tutakuwa tukiziweka na utakuwa unazipata au unapata updates ya moja kwa moja kwamba kuna kitu kimewekwa kule. Kwa hiyo unakuwa wa kwanza wewe kuja kuitizama. Hii public toilet niliweza kuizungumzia kule kwenye ile sample ya ramani, na sasa unaiona, na juu ndo tumeweza kuweka matanki yetu. Maana public toilet tunaifunika kwa slab, kwa zege, ili kuhakikisha kwamba tunapata nafasi ya kuweka matenki, na mtu atakayekuwa anaishi katika compound hii au apartment hizi anakuwa ni wakishua na anakuwa na vitu vyote vya muhimu ambavyo wakishua anatakiwa kuwa navyo. Na nafikiri utakuwa umenielewa sana. Lakini pia hata kama una kiwanja kidogo zaidi ya hiki chenye mita 20 kwa 20, una kiwanja chenye 15 kwa 10, kuna 20 kwa 15, vyote hivyo tunaweza tukakutengenezea ramani kama hii na ikafit kwenye kiwanja chako kulingana na ukubwa wa kiwanja chako, ukapata vyumba, idadi ya vyumba unavyovihitaji wewe kulingana na kile kiwanja chako. Kwa hiyo usisite kututafuta kama kiwanja chako ni kidogo bwana, una kiwanja kidogo na tutafute. Tutashauriana sote tujue ni namna gani ambavyo tutaitengeneza ramani yako na itakaa kwa vile ambavyo wewe unahitaji. Lakini na nina uhakika kwamba ramani lazima itapendeza na itapendezea, itakuwa ni nzuri na ya kuvutia kweli kweli. Namba yetu ya simu ni hii hapa ambayo unaiona hapo chini hapo inaonekana, na huko mwisho itaonekana vizuri sana. Namba hii inapatikana WhatsApp, inapatikana, unaweza kutupigia simu, ukatutumia message, tunapokea ushauri, mambo yote ambayo yanahusiana na masuala ya ujenzi sisi tutakushauri, na kama utahitaji ramani pia unaweza kutupa maelekezo, sisi tukakuandalia. Unaweza ukatafuta dalali Mpanda kama unahitaji kiwanja ukiwa katika mkoa wa Katavi, lakini pia namba hiyo ya simu ndio hiyo hapo inaonekana hapo. Muhimu sana kusubscribe kwa sababu utafikiwa na video nyingi ambazo tunakuwa tunatuweka katika mtandao huu wa YouTube. Namba ya simu ni 0758 260 690, 0758 260 690. Video zipo nyingi sana kwa kweli. Nikisema niweke maelezo mengi katika video hii naweza nikaboa. Kwa hiyo tukutane kwenye video ijayo. Karibuni sana na asanteni kwa kunisikiliza.